Katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo J&R Chat, they are going to chat.
Mhm.
Yeah? Kwa nini tunasema tunaenda kuchat? Unajua na believe kwamba Rebecca, kuna maswali ambayo sisi watu tunajiuliza kama yani kuna vitu ambavyo tunajua kwamba hatuwezi kuviunderstand now. Lakini kama tukiwaza kwamba tukija kufika mbinguni alafu ukapata ile opportunity ya kukutana na Mungu mwenyewe, yeah? Kwa sababu tuna believe wale ni utatu, kwa Baba, Mwana na Roho wako pale. Hivyo wewe kama wewe, Ukafika mara tap, umefika afu unaambia binti Sayuni umekuja eh. Ebu kama una kaswali kokote kitu kilichokuwa kinakutatiza. Unajua kuna mambo mengi ambayo tunajaribu kuyawaza hatuyajui, hatuna majibu, na mara nyingine as a result watu wakijiuliza mambo mengi wakashindwa kupata majibu, wengine wana write off everything kwamba "Ah, this doesn't work." Lakini tuchukulie sasa, haya umefika pap au tumefika pap, alafu tunapewa chance ya question, big question ambayo ungependa kujua, ambayo hukujua ukiwa duniani, ungeuliza nini?
Kwanza nikisema Baba, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali lililonitatiza wakati niko huko duniani. Nilikuwa najiuliza, hivi Baba, kwa nini hukumharibu huyu muovu kabla hata hujamuumba Adamu?
Nafikiri hilo swali haujiulizi mwenyewe. Hmm? Mimi nilikuwa najiuliza, kwanza nilikuwa nasema we Mungu, you are all powerful, eh?
Mhm. Mm.
Hiyo tu adhabu ambayo ameshamwekea na alivyokufa Yesu, tunasoma kwamba alikufa akaenda akamnyang'anya funguo. Ina maana ana power, alikuwa na power pia ya kuweza kusema mdestroy once and for all. Sasa kwa nini alimuacha? Kwenye swali lako hapo hapo mimi najiuliza, basi kwa nini akaamua kumtupa huku duniani ambako na sisi tupo, wakati ametengeneza kuna mamazi huko, kuna majupita, kuna manini ambayo tulifundishwa zile sayari sijui tisa sijui nane sijui zishapungua zikawa ngapi, lakini why dunia? Kwa nini hakulitupa?
I'm telling you.
Kwa nini hakulitupa tu huko kwenye ma nini nini eh? Lakini mimi nikwambie Rebeka, sasa swali langu kubwa ambalo yani kama nikiingia hivi akaniambia hey princess welcome, namwambia thank you my king.
Yaani umejiita prince.
Ah, mimi ni princess hivyo, you don't know eh, kwa babako.
Ehe, eh, eh.
Sasa babako akiwa mfalme, mtoto anakuwa nani? Si princess?
Aka mi bado ni mimi ni vile vile na mimi ni mfalme mdogo.
Wewe ni king. Mimi mwenzangu, mimi nitajiita princess tu.
Mi ni mfalme na yeye ni mfalme. Okay.
Mimi hapo nitamwambia wewe ni baba yangu. Sasa haya, binti yako nimekuja. Haya mwanangu, najua wewe ndio unapenda kujua jua, kuuliza uliza eh? Haya ambayo ungeniuliza huko duniani yangekuchanganya akili. Hebu niulize leo. Lakini kabla ya hapo, unajua kwa nini nimewaza hivyo? Kuna wimbo pia tulikuwa tunauimbaga, mbingu mbinguni tukishafika,
Mbinguni tukishafika
wateule tukikutana, tutajua tulivyoshinda.
tukikutana, wajua tukishinda, tutaelewa yote.
Hapo hapo tutaelewa yote mbinguni. Okay, sasa kama tutaelewa yote mbinguni,
Si ndio maana unasema kwamba, ndio maana nimependa ulivyosema kwamba huku duniani ungejichanganya. Sasa tumeshafika kule, kwa hiyo sasa ndio tunataka kuelewa, Tunataka kuelewa.
ndio tumeshafika sasa yeah. Kwa hiyo mimi sasa ningemuuliza sasa, babangu, Mungu wangu, my king, my everything. Kwanza najiulizaga hii maswali nilikuwa najiuliza tangu duniani, ikawa inataka ku blow my brain. Sasa wewe ulitoka wapi? Yaani wewe peke yako Mungu, maana tunasoma hujaumbwa, hujazaliwa, ulikuwa wapi? Haya, Biblia inatuambia eti roho ilikuwa inatembea tu inaishi juu ya maji. Haya, ulikuwa huli wewe, huli hunywi, fine. Haya, ulitoka wapi? Wewe ulianza anzaje? Yani kwa vile bado niko duniani, swali linaweza likawa gumu hata kunini kujielezea, lakini nafikiri ni maswali mengi ambayo kila mtu anawaza, huyu sasa Mungu alitoka wapi?
Kufikiri.
Maanake hawa wengine watu wanawatafuta eh? Huyu alitoka hapa akafa hapa akazikwa, huyu labda prophet, wengine wanaabudu maprofet, wengine wanaabudu hivi, lakini
Yaani Joy, nikwambie hilo swali lako umejibiwa kwenye Yohana 1, ngoja nikufungulie Yohana 1. Hilo swali mbona kalijibu hata huko duniani tu, usifike mbinguni huko ukapoteza nafasi yako ya kuuliza maswali.
Mhm.
Yohana 1, ngoja niende kwenye Yohana 1.
Mhm.
Yohana 1:1 anasema hivi: hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno ah, ngoja sasa, ehe, nalo neno lilikuwepo kwa Mungu.
Ah, ah, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Aha,
Ehe, unasikia?
wapi?
Ndio nakwambia hivyo sasa, sikiliza.
Ehe.
Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ah,
Kwa hiyo atakwambia yani mimi, yani hapo wewe akili yako inavyokuita ni mwanzo, hakuna mwanzo.
sasa ndio
Yani mimi mwenyewe ndio mwanzo. Yani ule mwanzo unaosema wewe mwanzo ndio Mungu mwenyewe sasa.
yani that's the thing, ndio maana nakwambia bado huwezi kunielezea, yani bado huwezi kunielezea kwa sababu kutokana na hapo ndio maana napata maswali.
Mm,
Hapo mwanzo, wapi palikuwa mwanzo, eh?
mm, mm,
Hapo mwanzo, yaani kama ni hadithi, hapo zamani za kale. Haya, zamani za kale za mtoto wa miaka 2 inaweza kuwa 10 years ago, ye ni zamani sana, umenielewa?
mhm. Ndio maana anakuita anajiita yeye ni Ancient of Days.
Zamani za kale,
No beginning, no beginning, no end.
thank you very much. Sasa ndio hajaumbwa haja nini. Kwa hiyo hilo swali nafikiri kila mtu anaweza akawa anajiuliza, yeye alikuwepo, yeye ni neno, yupo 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 tu, umenielewa?
Eh,
Kwa hiyo mi hilo ningependa kumuuliza.
mhm.
Okay.
Haya, ngoja utuje la kwangu lingine. Mimi swali langu lingine ambalo ningependa kuuliza, ambalo na watu wameshawahi kuniulizaga nikabakia eh.
Mhm.
Hayo kuna mambo mengine Mungu hataki tujue tena. Ule mstari wangu wa Mithali 25 ndo huo mstari sasa, huo ndo hapo sasa tunapojua kwamba Mithali 25 nadhani Mithali 25 inasema kwamba ni nani ya Mungu kwa Mungu kuconceal things, lakini mfalme kuchunguza.
Mm.
Ndio maana mimi nimejiita mfalme, kumbe mfalme kazi yake kuchunguza, Mungu kazi yake kuficha. Kwa hiyo Mungu anataka na sisi tuwe tunachunguza chunguza. Kingine mtu aliwahi kuniulizaga ambalo nadhani vile vile hata wanani wetu wanauliza, je, nje ya pale bustani ya Edeni palikuwa na watu wengine? Na je, waliumbwa na Mungu lini na wakati gani? Kwa sababu kuna mahali Adamu alipotoka wakaenda wakasema wakaoana.
Ngoja. Mm.
Watu sasa ndo wanatakaga kujua sasa walioanaga na nani, wakati ndio wenyewe walitoka pale, mtu na mke wake, wakaenda kule wakazaa Abeli, wakazaa Kaini, wakaja wakazaa na watoto wao wengine na mabinti ambao hawajataja. Je, palikuwa na watu wengine nje ya bustani?
Unajua mi na believe mi na believe hivi, Rebecca.
Mm, mm,
Yeah. Mi na believe kwamba kuna kipindi nafikiri wewe nakwambia kwamba ninavyo believe historia ya Mungu au mambo aliyofanya Mungu ni mengi mno, eh?
mm, mm,
Ambayo mengine hatuwezi kuyajua sisi wenyewe tu kwa zama zetu hizi ambacho tunaweza tukajiuliza, eh?
mm, mm,
Na ndio maana unakuta hawa watu wengine ambao hawamwamini Mungu wanachanganyikiwa, hawa kama maatheist, eh?
mm, mm,
Wanachanganyikiwa, wana believe wenyewe, wanasema wana believe nature. Sasa sijui hiyo nature ni nani au nature ameitengeneza nani, lakini the thing is kwa sisi, nakumbuka wakati niko sijui darasa ngapi, tulifundishwa mambo ya Zinjanthropus na tukaambiwa hiyo ilikuwa ni before Christ, sijui ni nini nini.
mm,
Kwa hiyo ina maana Zinja walikuwepo kabla. Kwa hiyo Mungu anajua mwenyewe alishafanyaga nini huko before. Mimi na believe kwa kuna kipindi unajua kwa nakwambia akasema hivi tulivyosomaga ile nani Revelation pale ambapo malaika wataanza kukanyaga kushoto na kulia, nchi kavu na kwenye maji, alafu ile sehemu iliyokanyagwa robo tatu nzima inarudi kwenye maji.
mm, mm, mm.
Wewe huoni kama huko anaanza kuirudisha kule ilikokuwa hii dunia, eh? Kwa hiyo unaweza ukaja ukakuta baadaye ambao watakuja kuwepo tena after sisi, kama ataamua kuendeleza game, nao watakuwa wanajiuliza maswali haya, lakini kwetu sisi itakuwa ndo tunasema mwisho wa nini, wa dunia.
Tujiuliza sisi
Umenielewa? Kwa hiyo mimi naweza nikasema sitaki kupitisha, lakini na believe kwamba kwa jinsi ambavyo hatuwezi hata kumchunguza yeye mwenyewe alianzia wapi, anatuambia hapo mwanzo, mwenzangu, kunaweza kukaa kulikuwa kuna vitu vingine huko ambavyo sasa alijua kwamba angeviweka vingi vingetuchanganya, tungejichanganya tu.
tutajichanganya, tutachanganya.
Kwa hiyo ndio maana hiki alichotupa au kama neno lake ambalo ametupa kama hii Biblia is enough for us to find our direction mpaka tufike huko, ndo tuanze kuanza kumuuliza hizi silly questions.
Mm.
Kwake ni silly, unajua eh? Kwamba ni silly questions kwamba Joy, hata kama ungejua nilianzia wapi na nikaisha, wewe ingekusaidia nini?
Lakini unajua haya maswali yangu na yako unavyosema silly questions ni kama mimi nakumbuka nilivyokuwa mdogo, unamuuliza mama, mama, kwani watoto wanatoka wapi?
Okay?
Unajua mzazi atakwambiaje? Wanatoka hospitali.
Na watoto wa Afrika walikuwa tunadanganya,
Eh, wanakuambia tunaenda hospitali, nikifika hospitali
nimemnunua hospitali.
ndio sisi
Aa, au mtoto anakuwa tumboni, lakini naenda kwa daktari anamtoa, au daktari, nimeenda hospitali, daktari amemweka mtoto tumboni, ndio walikuwa wanaongelea hii extra hii ya sasa hivi IVF maybe.
eh, anakata.
Okay, unajua kuna maswali mengine ambayo
Ne, kingine kingine cha ukweli Joy, ngoja tuongee vitu vya nani. Okay, tuviache hivyo vitu ambavyo vya past, vya sasa hivi ambavyo vinavyotu nani.
havitusaidii.
Mimi ningependa kujua Mungu pale ambapo mimi nilikuwa niko kwenye majaribu, nimebanwa kushoto, kulia, mbele, sioni, naona yani, mbona nilikuwa saa nyingine ninakuita nakuita nakuita, nategemea hiyo siku ndo labda nitaota ndoto au nitasikia sauti.
Ni, mi, nothing happened.
Nothing. Ndio, ndio swali langu hilo.
Mi hapo na, mi hapo naona kama hilo ni easy. Mi hapo naweza nikakujibu.
Nijibu, nijibu na utawasaidia na wengine.
Yeah? Mimi naweza nikasema hivi, unajua sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana nimesema naona kama hapo easy.
Mm,
Wewe una watoto watatu, even you have more experience than I do. Lakini mimi kwa huyo mtoto mmoja ambaye Mungu alinibariki naye, kuna time ambako mtoto alikuwa analia na mimi ni mama, kama mama najua hana temperature, haumwi, hana njaa, nimeshamlisha.
mm.
Tena unamwona kabisa tu kwamba anajiliza tu pale kwamba kwa vile umemweka alale, hataki tu kulala.
Hataki.
Kwa hiyo anaanza sasa kulia ile ya "Ng'aa!" Kwa vile mimi mama at that point najua kwamba sina cha kumfanya, nimeshakulisha, nimeshakuosha, kama ndo kuchange napi umechange within a minute, hujajisaidia, hamna kinachokuwasha. Unachotaka ni uwe mkononi, na mimi sitaki kukuzoesha uwe mkononi.
Haufi. Mm,
What will the mother do? Ignore the child. Kwa hiyo mimi na believe kuna ile time ambako sisi tunafikiria kwamba ndio I just want to come out of this bed, I just want you to carry me. Anakuangalia anaona kwamba huna problem, ila ni akili yako mwenyewe inakudanganya, inakufanya ufeel that way. Lakini mimi kama mzazi, tena hii principle alinifundisha mama.
mm,
Mama aliniambia hivi, mwanangu, nchi yenu hii nimeona ni ngumu mno, watoto yani majirani wenyewe hamjuani, eh? Sasa hata ukiwa na mtoto ni wako wewe mwenyewe na mumeo, utawezaje? Sasa cha kufanya ni kufundisha njia rahisi. Mtoto akishashiba na akishakuwa hana chochote, mtoto akiwa anaumwa, of course mkado, kwa sababu mtoto pale anataka aone love ya mama, na wewe unamfeel ile kujua ana joto au anabadilika au anajinini, unampa kama comfort. Lakini kama mtoto mzima, mwanangu amekula, ameoga, hana tatizo, mweke hapo chini. Akichoka, akitaka kulala, mweke kitandani. Mwanzoni wakati nimeanza kumfanyia hivyo mtoto wangu, hata mimi mwenyewe kwanza nilikuwa naona da, huyu bibi naye ana roho ngumu, eh? Maana unaenda unamweka mtoto kisha nani tunamwona anaanza kuroll kama anataka kufuata. Mama anasema muache, atalia, atanyamaza, atalala. Hivi unajua Rebeka, ilikuja kunihelp. Ndio maana nakujibu hili swali lako kwa urahisi kwa kusema kwamba ile time ambayo mimi nilikuwa namuweka huyu kujua kwamba wewe sasa hivi ni time yako ya kulala, unatakiwa upumzike. Yeye ndo anaanza kuita yeah! Ah! Nilikuwa sistuki na vile nilikuwa nikimwangalia najua kwamba yuko kwenye mazingira mazuri, sio kama ataanguka, yuko kwenye kitanda chake kama gereza, eh? Kwa hiyo nilikuwa sina wasiwasi. Kwa hiyo na believe na sisi kwa Mungu we are the same. Kuna time ambako tunakuwa tunamuita Mungu kwa shida zetu ambazo ni very petty kwetu, of course zina seem to be very sensitive au very serious, lakini pale ambapo unaona amenyamaza kimya, kuna viwili, anaweza akawa pia kingine anajua kwamba ehe, ngoja nikuache ufeel that ili ulearn mwenyewe. Ukija kutoka pale, ile situation itaonekana ni ndogo na utafundisha mwingine. Umeona? Na kuna ile time ambayo kusema ukweli lazima ulishapitia pia, ambayo ulikuwa ukisema tu Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba hii, pap, inatokea kile kipindi umeokoka okoka.
mm,
Kwa nini? Kwa sababu Nako alikuwa anajua kwamba huyu sasa ni mtoto, nikimwachia yuko kwenye kitanda ambacho hakina geti, akijiroli hivi atadondoka. Kwa hiyo I have to be there to assist. Umeona? Mi nafikiri hicho atakwambia juu alivyokujibu kipindi kile alipatia. Tuendelee kama kuna swali jingine.
Hiyo kali. Yaani unajipa maksi mwenyewe. Unajipa maksi. Kwa kweli, kwa kweli, lakini
Nakwambia, lakini kuna kitu kingine ambacho mimi pia ningemuuliza, eh?
ungependa
Unaona, ningemuuliza kwamba sasa baba yangu, Kitu ambacho umekifanya, yani kinachonishangaza mpaka leo, unaona kama hivi tunavyosema kwamba hivi huko zamani kulikuwa na watu wengine, maybe yes. Kama leo ametuachia kwenye Biblia tuwasome kina Ibrahim, ni mamiaka mangapi hayo waliokuwepo mpaka leo tupo na bado watu wanazidi kuzaana, na sisi tumefika kwenye zile age ambazo tulikuwa tunataki kuzisikia kwamba wanaita watu wa makamo, watu wanaanza kuzeeka.
Watu wazima.
Umenielewa? Watu wazima eti jamani, tumeshakuwa kabisa jamani, wale yule mtu mzima, eh? Sasa hivi unapita kokote hata haudimandi shikamoo.
Mnamkio.
Huko nilikotoka Afrika juzi, kwa raha zangu, ukipi shikamoo, shikamoo, nasema unaijibu tu vizuri, tunaendelea, hamna ile ya kumlazimu wewe niamkie, mpaka mtu akwambia kwani dada una miaka mingapi? Tumeshafika kwenye ile tu ya kuiaccept. Sasa niambie, sisi tuko hivi, wewe sasa hivi ni bibi, huyo mtoto naye anayekuita bibi after few years as well naye Kwa hiyo mimi nasema Mungu ana kazi yake au na kitu chake ambacho anakifanya, na yeye kwake ndio game yake, ndio furaha yake.
Naye anakuwa bibi.
Umeona? Kwa hiyo mimi na believe kabisa kwamba kuna vitu vingi vya ajabu ambavyo Mungu amevifanya before, anavifanya sasa hivi na ataendelea kuvifanya. Ila kitu ambacho ningemuuliza sasa, wale wote, unajua tukisoma Biblia inaonyesha tutakuja kuwa nao tena pamoja. Sasa hapo ndo watakapotushangaa kina nani Ibrahim kusema he, kwa hiyo nyie mlikuwa ni. Ndio maana siku hizi unakuta mtu akikwambia nimeongea na Mungu, nimemsikia Mungu, inabidi muangalie vizuri. Umemsikia Mungu hivi live live na mwili huu? Biblia inatuambia huwezi kumuona ukaishi, lakini wao wa zamani walikuwa wanatuma malaika kama wale waliotumwa kwa Ibrahimu mpaka akawapikia, mpaka Sara akaambiwa akakanda unga wa bila kuchachulika, sijui naona chapati zile labda, yes, au ndo scones mpaka iumuke though, akawapikia yani wao walikuwa na access ya kuona malaika hivi na wakajua hawa wametumwa na Mungu. Sisi kivyetu tuko kwenye era nyingine. Sasa ningemuuliza au nikijaribu kuwaza, wale tukija kufika wote tutahukumiwa tena sawasawa, wale kwa upande wao kisawasawa, na sisi na mateknoloji yetu haya kisawasawa, eh?
Why not?
Unaona sasa anavyofanya, lakini kwenye kila kitu kila mtu alikuwa na pati yake. Kuna wengine wa sasa hivi wanasema bora ningekuwa nimezaliwa enzi za kina Ibrahim ambako unaongea na Mungu. Mi nasema mi naona kama kule kidogo bori, umeona kule kidogo ingekuwa kashishi, lakini kwa sasa hivi napo
Sasa we swali lako nini sasa? Bado hujauliza swali unalisa.
swali, kwa nini wote tunakuja swali ndo nasema wote wale wa zamani na wa sasa hivi tunakuja kuhukumiwa kitu kimoja.
Hamna, kila mtu anahukumiwa kutokana na nani yake, na dispensation yake. Kwa hiyo dispensation yako ndio itadetermine how hukumu yako itakavyoenda. Kwa mfano kina Ibrahim hawakuwa hata na ile sheria ya Musa. Kwa hiyo what they know is their conscience, what was in the, God was speaking to them in their conscience. Kwa hiyo wenyewe watahukumiwa.
Sasa swali
Wale wengine walipewa sheria, waliopewa sheria watahukumiwa kwa sheria yao. Sisi wengine tumepewa neema, tumepewa Biblia, tumepewa Yesu, tutahukumiwa kwa kile ambacho tumekijua kutokana na neno na hiyo.
Neema.
Kwa kila mtu ana nani, unaweza kuna mwingine atasema mbona kulikuwa na wazee huku Afrika walikuwa hawajui mambo ya sheria ya Musa, watahukumiwa kwa conscience yao. Wao ni kama kina Ibrahim. Ibrahimu alimjuaje Mungu na unaambiwa alikuwa huko sijui Uru huko Katoliki.
Ndo maana nasema hivi, kinachonishangaza kwa nini wote tunakuja tena kunini? Kwa sababu ukisoma Biblia nakwambia Mataifa yote yatakusanyika, yaani pale ndio watu wote wa kabila zote wa nini zote.
Watu wote.
Hicho ndo ninachokisema kwamba angekuwa anafanya labda kivile tu kwamba wale wameshahukumiwa kivyao, au hatujui labda mambo yake, labda ndio ameshafanya hiyo kazi huko.
Ah, bado hukumu ni siku moja, hukumu itakuwa wakati mmoja, mwisho wa dunia.
Eh?
Lakini jamani, kwa kusema ukweli, hapa tu leo tunataka tu kuencourage watu.
Na ndo
Neno la Mungu linatuambia hivi, kuyajali yale ya juu kuliko haya ya duniani. In a way sometimes when ukikuwa unakaa tu unaanza kufikiri hivi mbinguni kutakuwaje?
yeah.
Hivi nitamuuliza nini Mungu? Hivi mimi Joy ananiambiaga mimi ndo nahangaikaga, mimi namwambiaga mimi Joy nikishafika mbinguni, nikishamuona Mungu, Baba, shikamoo baba, asante. Yaani sijui nitasemaje, yaani hiyo asante nitakayosema ndio ile ya kugaragara, asante nimefika. Baada ya hapo najua nimeshaona, nitakuwa nimeonana na Yesu na Roho Mtakatifu. Nikishamaliza hapo nasema jamani, mimi naomba kuna watu naomba niende nikawaone kwanza niliwasoma kwenye Biblia, naomba niende nikaonane na Paulo.
We mwenzangu una kazi. Mimi kwa kusema ukweli,
Naomba mimi na kazi nitawaambia kwamba naomba kwenda kwa Paulo, nikitoka kwa Paulo niende kwa David. Yaani niwaone tu walikuwa wanaonekanaje, kwa sababu tumeambiwa tutakuwa vile vile tu, sema tutakuwa na mwili mwingine, yaani mwili usiokufa, lakini vile vile niende kwa David, alafu nikitoka kwa David mwanamke ni nani? Labda nitaenda kwa nani, kwa Eva, nimwambie Eva, da mama Amo mama
yani mimi
hujui zalizali ulilotuachia.
hata sio Eva sasa, yani mimi labda ambaye ndo ningesema aliyetuletea Zari, unajua ni Adam, kwa sababu utamuuliza tu Adam, yani what happened mpaka wakati yule anaongea na yule anakuja kutuletea shida, wewe ulikuwa upande gani?
Yaani, ulikuwa wapi?
Ulikuwa wapi?
Mm.
Umenielewa? Alikuwa kakunini huyu? Maanake amekutibua au amekufanya nini? Ulikuwa wapi? Kwa sababu mi najua kashesha haikuwa kwa Eva straight, kwa sababu alivyokula tunda ingekuwa adhabu kwa wanawake tu, umenielewa? Lakini tunaona tukisoma au ndo hatujaambiwa kwamba
No, yeye si alimconvince mme wake.
hakuwa yeye hakuwa amepewa ile sheria kwanza, umenielewa?
Sawa, kupewa sheria, yeye kashaingia mkenge. Sasa kaja huku Adamu, na kuelewa swali lako kwamba Adamu na yeye, wewe umepewa sheria, kwa nini usimwambie mke wako, wewe mke wangu wewe?
Kwanza ukuwepo. No, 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 kwanza ukuwepo, umeshakuta huyu kashaambiwa vya kuambiwa, alafu na wewe sijui ndo upendo.
Eh,
Sasa hapa ndo tunajifunza kwamba jamani, upendo usije ukawa unafanya mtu unadakia kumsapoti mke au mume wakati unamkosea Mungu, unakuja kuletea klani yako matatizo.
yeah, matatizo.
Umenielewa? Kwa sababu Adam pale angemwambia umefanya nini? Why did you?
Hilo lako.
Haiwezekani bwana, hebu achana na hiyo, achana nayo. Mwenzangu, labda tusingekuwa huku tuliko. Maybe Eva mwenyewe ndo angepata vya vishida shida kidogo lakini all in all, mimi sijui, sidhani kama nitakuwa very interested kwenda kuanza kuwasikiliza watu wa zamani na stori zao nyingi, eh?
Mm. Eh,
No, lakini labda ni mimi ningependa kuanza kuwafuatilia hawa watu wetu kama kina mzee K, nimwambie ha, unakumbuka kule nilikuwa nakuitaga babu we, ehe, hebu niambie wewe ulitangulia ilikuwaje?
eh.
Umeelewa?
Mhm. Mm.
Labda kama hivyo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo bado tunaviwaza kidunia anyway, lakini kikubwa ambacho mimi nataka kusema kumsaidia mtu mwingine ni kwamba unaona kama hivi vitu ambavyo tunajiuliza, naweza nikasema they are not helpful kwa sasa hivi, havitusaidii kwenda mbinguni, havitusaidii kusema kumjua Mungu in a different way.
Yeah. Mm. Yeah.
Kumbe kuna vitu ambavyo unaweza kukuta mtu tunapoteza muda sana kuviwazia na kujaribu kuvifanya. Eh? Kuna maisha mengine mimi na believe kwamba kila life ninayoiona duniani sio yangu, sio kwamba kwa sababu kila mmoja ameendesha gari, kila mmoja ameendesha ndege, kila mmoja ameendesha meli, I have to. Na believe vingine no, we can't do everything. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tusitake kuwa au kujua vitu ambavyo ni unnecessary, kwa sababu vinaweza vikatuchelewesha kwenye safari yetu hii ambayo tunatakiwa kwenda. Kama kweli kuna kufika huko tukatakiwa kuyajua, labda ndio itakuwa story time ya kuambiwa sasa, ndio tunabaki ah, oh.
Yeah, story time. Tukikana ah.
Lakini kikubwa, hebu tufuatishe Biblia, haya maneno ambayo tumepewa, ambayo ndio uzima wetu, tujue vile ambavyo tunavisoma kwenye Bible hatuvi understand, ni kumuuliza Mungu.
Mm.
Kwamba okay, kwa hiyo kama hapa Mungu unasemaje? Jamani, Mungu anaongea. Yes, anaweza asiongee na sisi kama alivyokuwa anaongea na kina Ibrahim, lakini atakujibu kwa neno, atakujibu kwenye dreams, atakujibu kwa kukutana na mtu mwingine, atakujibu kwa kusikia sermon kutoka kwa mtu hata ambaye humjui. Unaona? Kwa hiyo Mungu atusaidie. Was just a chat, lakini kweli kweli katika the other side, kama kweli itatokea nikaambiwa ask, I'll ask that. Na mimi ningeipenda sana ile ya kwa nini tu kummaliza huyu mwenda wazimu once and for all, mpaka ametusumbua, eh?
Katusumbua, tumejaribiwa, tumefanya nini, lakini yote sema kweli, huo mstari na umalizia tu mstari huo ambao unasema ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo.
Yani, exactly. Lakini
Kwa hiyo sisi Mungu ametupa mamlaka kuchunguza mambo, ndio kama Joy alivyosema, tuchunguze mambo ambayo yanatuongeza kiroho, yani yanaongeza salvation yetu, mambo ambayo mengine kama hayo ndio tutayajua tukifika huko.
Yanatuongeza. Exactly. Na mengine hata tusipoyajua tena hatatusaidia wala atakuwa hayana maana.
Haitatusaidia, tutakuwa tumeshafika.
Exactly. The major thing is kufika. Na mimi namuomba Mungu kama Mungu aishi hivyo.
Amen.
Nifike, yani nifike kwa njia yoyote ile, lakini kule tufike.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. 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 Mungu awabariki sana, msisahau basi kusubscribe, kushare na kulike na kucomment. Amen.
Amen.